Ambaye tunamkabidhi sasa. Basi hapa tuna mahindi, hapa tuna mahindi gunia 4, tumshangilie Bwana. Tuna mchele kilo 50, tumshangilie Bwana. Tuna unga kilo 50, tumshangilie Bwana. Tuna sukari kilo 2, tumshangilie Bwana. Tuna mchele kama kilo 30, tumshangilie Bwana. Tuna mchele mchanganyiko pamoja na chakula ya kuku, tumshangilie Bwana. Tuna mafuta lita 20 na lita 23, tumshangilie Bwana. Tuna mnara wa sabuni. Tuna mayai ya kunywea chai asubuhi. Yamewekwa vizuri, eh? Yameingia kwa hapa yakaja huku ndani. Hamna sehemu iliyotoboka. Bwana Yesu asifiwe. Tuna shilingi 310,000. Basi nyoosha mkono, njoo baba yule anayekabidhiwa. Emmanuel, njoo ukabidhi hiyo. Unainua tu vitu vichache hapo Emmanuel, alafu unamkabidhi, wapiga picha wanakuwa yani kaa muonekano ambao picha itaonekana ndio hivyo hapo. Shangilie Bwana kwa makofi tena zaidi. Basi nyosha mikono miwili huku. Kila mtu aliyogusa hata kwa senti 5, Mungu anaenda kuwapandisha viwango vya juu. Mkapande viwango asubuhi na jioni. Mkapande viwango usiku na mchana. Mungu asiwapungukie. Mungu akawajaze vyakula na baraka mbalimbali. Kuanzia sasa natamka shwari kuu. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi yako. Aje hapa nimkabidhi pesa. Hii hapa ameongeza Emmanuel 20,000 hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye simu yangu hii hapa ni 200,000 na hii hapa ni 220,000 na ngapi? Na 26. 226,000. Kwenye simu yangu pale kuna 90,000 na ngapi? 96. Sasa ile hela 96,000, kuna wamama wako huku ni wajane na hawana chochote. Kwa hiyo naomba ile hela niigawe kwa hawa wamama. Sawa? Kwa mfano kuna huyu mama hapa, simama. Mama simama, ndio. Mama mwingine mjane. Hapana mama, wewe bado mbichi dada. Bado mbichi kabisa. Na tena una nyumba za kupanga. Wewe bado mbichi. Hakuna tena. Yuko wapi? Wewe ni mjane pia? Yesogea huko. Unajua hawa wakubwa, hawa unajua ni wakubwa. Sasa hivi ukimwambia eti mama, ukimwambia sasa hivi akalime eka moja anaweza? Hata robo hawezi. Huyu sasa hivi mwangalie huyu. Ukimwambia lima nusu eka anaweza? Ataweza. Kuanzia miaka 60. Mama una miaka 60. Lakini sasa si una nyumba hata za kupanga ndugu yangu na nguvu yako njoo. Ana? Ni ile anaishi. Aje basi huku mbele. Mtasubiri nitume je akaitwe. Mama, naomba simu ile je akatoe zile pesa alafu watasubiri hapa tu wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja niwaambie, mjane yuko hivi. Mjane sio wadogo.
Wadogo kama hawa, mjane ni kuanzia miaka 60 na hana chochote, lakini kama familia ya kwake watoto wana nafasi, hawa waitwa wajane, wanaitwa wajane dume, maana tayari ni watu ambao wana watu wanaowasomesha na wana pesa ya kuwalisha. Sasa kama huyu atabaki kusema tunaomba jamani nitumieni 500, naomba jamani nitumieni hivi, ukimpa eka moja ya shamba hawezi kulima, ni shida. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naomba basi niigae kwao, ni sawa eh? Wangapi wanasema sawa? Basi tumshangilie Bwana kwa makofi. Basi Baba, asante, utafuta usafiri, utajua cha kufanya wewe peke yako. Asante.